Wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu chini ya miungano ya KUSU na UASU wamefanya maandamano ya kutetea maslahi yao kwa siku ya saba leo hii. Mvutano umeibuka kuhusu kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2021-2025, wakisema kuwa wanataka mazungumzo kufanyika baina yao na Wizara ya Elimu ili kutatua mvutano huu wa mkataba.
Like to reiterate that we are on strike for two good reasons. The CBA is the lifeline of workers.
Yes.
Bila CBA, there is no welfare.
Yes.
Solidarity. Solidarity. We are on strike because of the CBA, the National Collective Bargaining Agreement for 2020, 2021, 2025.
No CBA, no work.
Yeah, we want that CBA to be negotiated as per the 2019 Recognition Agreement.
Yes.
When we talk of the 2019 Recognition Agreement, we mean basic pay, we mean house allowance, a raft of allowances, and several other issues. We are saying that we cannot be discriminated as workers.
Wahadhiri hawa wakisema kuwa kamwe hawasitishi mgomo wao, huku wakiongeza kuwa hakuna masomo yatakayoendelea vyuoni na iwapo kuna wahadhiri watakaoendeleza masomo basi wamewasaliti wenzao.
And today we are having mega demos launched by KUSU and UASU. That is why we have also launched our mega demo here.
Yes.
And we've had our mega procession. And we are saying until they respond to our demands, we are going to have a total shutdown of all learning activities. We are saying no teaching, no online teaching, and those ones who attempt to do online teaching, we are going to name and shame them. Solidarity.
Wahadhiri hawa wakisema kuwa kwa muda mrefu sasa Wizara ya Elimu imekuwa ikiwapuuza wahadhiri, wakiitaka serikali kusikiza na kuwashughulikia maslahi yao, kwani wamechoka kupuuzwa na wanataka kusikizwa kama wafanyikazi wengine.
We want to pass a message today as unions and representatives of workers in public universities in the Republic of Kenya that we are going to strike until we strike a deal. Today is going to be one of those days that we want to set a record straight that the government should stop discrimination. We are public servants like any other public servant.
Wakizungumzia kuhusu vitisho ambavyo wahadhiri wanaogoma wamekuwa wakipata kutoka kwa wakuu wa vyuo hivyo, wamesema kuwa hatua itachukuliwa dhidi yao.
I want to call out also university managers, those ones who are intimidating our members in other public universities. Be on notice that anytime, anywhere, we will book vehicles, we will drive to your university and we will come there and pull you out of that office.
Mary Kyalo, Undugu TV.